Viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, dini, serikali na sekta binafsi pamoja na wananchi, wafanyabiashara, ndugu na jamaa wamehudhuria katika mazishi hayo, akiwemo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi. Wengine ni makamu wa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilal, mgombea nafasi ya urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Mufti mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, pamoja na naibu kadhi mkuu wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Ngwali. Alhaji Dr. Shein ameungana na viongozi, ndugu, jamaa na marafiki na wananchi mbalimbali katika dua na sala ya kumsalia marehemu Salim Hassan Abdullah Turky maarufu Mr. White katika msikiti wa Nuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam uliopo Mombasa mjini Unguja.
Allahu Akbar.
Waziri wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mohamed Aboud Mohamed akasoma wasifu wa marehemu katika makaburi alipozikwa Kijito Upele.
Marehemu Salim Hassan Abdallah Turky amezaliwa tarehe 11 Februari mwaka 1965 katika mkoa wa Mjini Namna na amefariki tarehe 14 Septemba mwaka huu wa 2020. Marehemu alikuwa mfanyabiashara maarufu kwa muda mrefu katika nchi yetu. Aidha, katika shughuli zake za biashara, marehemu alikuwa ni mwanzilishi na mwenyekiti wa Turk Group of Companies, kampuni ambazo zinajishughulisha na biashara za utalii, mafuta na gesi, huduma za afya, viwanda, usafirishaji wa baharini na kadhalika. Ya mwaka 1992 alishiriki kikamilifu katika shughuli za kisiasa hapa nchini, ambapo alikuwa mtetezi mkubwa na thabiti wa Chama cha Mapinduzi.
Hivi karibuni katika mkutano wa uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM zilizofanyika katika viwanja vya Kibanda Maiti maarufu viwanja vya Demokrasia, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein alimnadi marehemu Turky pamoja na wagombea wengine wa nafasi za uongozi ndani ya chama hicho. Marehemu Turky pia alikuwa akiwahimiza waumini wa dini ya Kiislamu masuala ya dini.
Hakuna msiba na furaha unaokukuta ila Mwenyezi Mungu anapouandika.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.